Na twenzetu kwenye El Clasico. Hii ni weekend moja safi kabisa ambayo utulivu utakuwa mwingi sana. Wakati naitangaza Joga Bonito hapa nitakuwa nashuhudia pia game ya Real Madrid.
Huwezi kuenjoy.
Najua, lakini nitafanya jitihada zote.
Utatuomba sisi tukusimulie ambao tutakuwa tumeconcentrate
Hapana. Sitakage hadithi mimi mwenyewe. Hii ni El Clasico tamu sana Hans.
sana.
El Clasico moja nzuri na kiukweli hakuna mtu ambaye haisubiri kwa jinsi ambavyo msimu umeanza, jinsi ambavyo Barcelona wameanza, jinsi ambavyo Real Madrid wameanza. Madrid wanashika nafasi ya pili wakiwa wamefunga magoli 21 na kufungwa 7. Barcelona wamefunga magoli 33 wakiwa wamefungwa magoli 10. Na Barcelona wanaongoza ligi ya nchini Hispania. Lakini kinachowafurahisha wengi ni kwamba timu zote hizi mbili zinaonekana ziko on form, haziko katika mazingira mabaya. Barcelona wamepoteza mchezo mmoja, wakati huo Madrid wametoa sare michezo mitatu. El Clasico kesho kuna baadhi ya wachezaji watakosekana Hans Rafa, na kama hautojali naomba niwataje kabla ya kwenda kuzungumzia mchezo ili tujue namna gani timu zote zitaingia.
Okay. Wataje.
David Alaba inajulikana kabisa, anterior cruciate ligament maarufu kama ACL ndo kitu ambacho kinamweka nje kwa muda mrefu, lakini Rodrygo Goes juzi amepata jeraha na taarifa za Madrid zinaonyesha kati ya Aurelien Tchouameni au Eduardo Camavinga mmoja ata replace nafasi ya Rodrygo, lakini pia Thibaut Courtois na Brahim Diaz bila kumsahau Dani Carvajal ni wachezaji ambao hawatakuwepo. Lakini pia Garcia, Marc-Andre ter Stegen, Christensen Andreas, Ronald Araujo, Marc Bernal na Ferran Torres ni wachezaji ambao watakosekana katika upande wa pili wa Barcelona. Kazi ipo kwelikweli.
Wow. Well, bonge moja la game.
Katika michezo mitatu iliyopita Barcelona hajapata ushindi wowote mbele ya Real Madrid katika michuano rasmi.
Yeah, ni kwa sababu walikuwa kwenye process ya kutengeneza hichi walichokuwa nacho leo. Trust me, Barcelona wanakwenda kutunyanyasa miaka 10 ijayo. 10, 15 ijayo. Bro, hii project ya Barcelona inatishia. Mimi sikuwahi kuwa shabiki wa Barca, lakini kwa hichi wanachokifanya this time kimenifurahisha sana. Yaani najikuta sasa naanza kuwafurahia. Napenda generation waliokuwa nayo. Wako na mwalimu ambaye ni mzuri, tactician Hans Flick. Amewaunganisha hawa vijana, amewamotivate, wametengeneza bomu. Kwa sasa ni bomu ambalo linaweza likamlipukia yeyote. Imagine ni Bayern Munich ambaye amekula stool chuma 4.
Wanasema Hans Flick alitumia Bayern kuiangamiza Barcelona na anaitumia Barcelona kuiangamiza Bayern.
Sure, na hichi kitu amekuwa anakifanya mfululizo. Uliona Sevilla kilichomkuta weekend iliyopita. Yaani wamekuwa wanascore magoli mengi ni kwa sababu wanaweza. Napenda sana muundo wa Barcelona. Nadhani hii El Clasico naomba tuiweke ubaoni, special ya ikae ubaoni.
Let's go.
Mara nyingi sana Barcelona wakiwa wanajenga mashambulizi, muundo wao ndo kila kitu. Kocha kuna muda na anakwenda na 4-3-3, kuna muda anakwenda na 4-2-3-1. Kwa maana atakuwa na mstari wa walinzi wanne wa nyuma, atakuwa na holding mmoja, lakini atakuwa na namba 10 wawili, and then atakuwa na washambuliaji watatu mbele. Mara nyingi sana kwenye phase ya kwanza ambao ni ujenzi, build up, tumezoea timu nyingi zina wa invite mafullback wao kuingia ndani, na hususan wakiwa wanatumia 4-3-3. Kwa mfano kama Manchester City, utakuta fullback mmoja anaingia ndani.
Yeah.
Arsenal fullback mmoja anaingia ndani. Umeona Liverpool ya Malo Gusto mara nyingi sana.
Yeah. Chelsea sasa hivi wanamtumia Gusto au Reece James.
Au timu nyingine kama Manchester United haziingizi fullback ndani, lakini unakuta nyuma wanabaki watatu. Yani fullback mmoja atabaki na masenta back wawili kutengeneza back three ya uongo.
Yes.
Kinachofanyika kwa Barcelona ni tofauti chini ya Hans Flick. Mafullback wote wana overlap, wanapewa upana wa kwenda mbele zaidi, kwa maana ya Balde, lakini pia tunamzungumzia Mfaransa ambaye ni mzee wa mitindo Jules Kounde.
Jules Kounde.
Mara nyingi sana naye huwa ana overlap.
Yes.
Nyuma huwa wanabaki masenta back wawili, kwa maana ya Cubarsí, lakini pia Inigo Martinez.
Na Inigo.
Na kubaki kwao hawabaki kwenye hii zone ya kwanza, badala yake wanatengeneza high line, wanasogea mbele zaidi. Umeona eh? Sasa kinachofanyika kwenye channel ya kulia, Jules Kounde tungetegemea angeweza kuoverlap zaidi kuchukua upana wote, lakini inakuwa ni tofauti. Yeye huwa anaingia ndani zaidi kwenye zone 14 and then Lamine Yamal anabaki pembeni.
Anabaki kwenye huo upande huo.
Huwa wana shift mpira ukiwa na Jules Kounde kwenye hii zone, Lamine anakuwa pembeni and then kuna muda Lamine anaingia ndani and then Jules anakuwa pembeni. Kwa hiyo kuna hiyo fluidity ya watu wawili, fullback na Lamine Yamal kwa maana ya winga. And then upande wa kushoto, kwa sababu Balde ni mzuri going forward, yeye huwa anauchukua upana wote wa uwanja and then Rafinha anakuwa na uhuru wa kuingia ndani zaidi. Ndio maana Rafinha magoli yake mengi sana amekuwa anatokea wide anakuja kukevu, ni kwa sababu anapata uhuru, yuko na Balde ambaye ana uwezo wa kuchukua upana wote.
Yes.
Kazi ya bwana mdogo sasa mwenyewe ambaye umekuwa unamsifia namba 6, na of course uliniambia unataka umtazame vizuri.
Makasado. Nilimtazama bana juzi ile pasi, kuna ile goli kuna pasi ndefu alitoa, alifunga ni Rafinha. Ah, save.
Nilikwambia huyu ndo mtu ambaye anatumika ku create kutokea chini. Anacheza as a deep lying midfielder, ana accuracy ya kupiga mipira mirefu, kwa sababu Barcelona akiwa wanajenga mashambulizi kwenye phase ya kwanza, wakifika kwenye phase ya pili ya progression, kuna muda hawahitaji kupiga pasi nyingi kwa hawa namba 10, badala yake Casado anapiga mipira mirefu, anawaloop defense ya timu pinzani.
Hatari. Kabisa.
Kwa hiyo hapo utakuta Rafinha anafanya movements nyuma ya mstari na Lamine Yamal wanafanya movements kwenda kufanyaje, kufunga magoli, na magoli yamekuwa yanafungwa hivyo. Kwa hiyo Marc Casado mara nyingi sana usimuone kwamba ni mtoto sijui nini. Ukihitaji pasi za masafa marefu and then zimesimama kwenye miguu yake, and then kuna namba 10 wawili mbele yake, ni aidha kuna Pedri ambaye muda mwingi naye huwa ana drop kwa Casado kuja kuongeza option, lakini kuna muda unamkuta kwenye zone 14 akiwa na Fermin Lopez au muda mwingine Dani Olmo au Gavi. Ina depend na yote ambaye anacheza au amepangwa.
Atacheza.
Kwa hiyo ni Barcelona ambayo ina uwezo wa kukufungua kwa njia yoyote ambayo wana feel wao wenyewe.
Na ninachopenda pia kwenye safu ya kiungo ya Barcelona kuna huyo pasa ambaye anapiga pasi ndefu Marc Casado, alafu kuna artist hapo ambaye ni Pedri, yani ana dribble, anaweza hata sitoe assist lakini game atakayokupa bro ni hatari.
Casado, Pedri, Tan, Iniesta mtupu.
Iniesta mtu, alafu kuna huyo Fermin ana energy, anakimbia sana.
Na ukija kuangalia kwa mfano, ukitazama hawa ma central defender wao, kwa mfano Inigo Martinez ukimtazama pia na Cubarsi.
Kubasi.
Cubarsi ni mzuri kuchukua mpira kukokota kutoka nyuma kwenda mpaka kwenye phase ya pili hapa ambapo anapatikana Casado. Kwa hiyo mwenyewe anaweza akaamua akafunga safari, na ni kwa sababu ni press resistant, yani unaweza ukampress afu usichukue mali. Physically ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo kuna muda Cubarsi yeye mwenyewe anaamua kufunga safari, anakuja mpaka kwa Casado. Kwa hiyo ni Barcelona ambayo wakiwa na mpira kiukweli ni wazuri kweli kweli. Shida yao ni moja, wakipoteza mpira. Na hapa ndo wananipa wasiwasi hata ya kupredict mechi yenyewe.
Yeah.
Barcelona wakipoteza mpira wanakuwa kwenye wakati mgumu sana wa kuconcede magoli.
Yaani lazima wakupe goli.
Na ni kwa sababu wanapenda sana kufanya high pressing, wanapenda sana kukabia juu. Kinachofanyika hapa ni kwa mawinga wao wawili, kwa maana ya Rafinha na Lamine Yamal, huwa wanaingia ndani kupress masenta back wawili.
Lamine Yamal
Kinachofanyika mafullback wawili Kounde na
na Balde.
Balde, wao ndo wanakwenda kuwa pin back mafullback wa timu pinzani. Kwa hiyo huku pembeni kuna baki mianya, and then masenta back wawili wamefanya high line, wamesogea mbele. Kwa hiyo timu pinzani ikiwa na press resistant, yani viungo ambao wanaweza kuitoka pressing ya Barcelona wakapiga mipira mirefu pembeni kwenye channel, kunakuwa kuna mianya mikubwa sana ya kuweza kukimbia. Ndio maana unaona Bayern Munich first half walikuwa wanapiga mipira mirefu zaidi kwenye channel nyuma ya mstari wa Inigo Martinez na Cubarsi, na Barcelona walikuwa kwenye wakati mgumu sana wa kuweza kuconcede magoli.
Yes.
Nadhani dakika 20 za kwanza inawezekana Bayern wangeweza kupata hata magoli matatu. Umeona?
Na yeah, kuna moja ilikuwa la offside la Harry Kane, ndo lingine likaja wakalipata. Kwa hiyo ni kama kweli walikuwa wanavuja kiasi fulani kwenye mazingira haya.
Wanafanya high line and then pembeni mafullback wote wanakuwa wame overlap kwa sababu mawinga wameingia ndani kuwa press ma center back wawili. Kwa pembeni kuna mianya, lakini pia ma center back wawili hawa wote wanakuwa wamefanya high line, wamesogea. Napata shida ukiwa na mtu kama Kylian Mbappe Lottin na Vinicius kwa hii space ambayo wanaiacha, kwa sababu Vini akikuacha tunasema sijui nusu mita, huwezi kumpata tena.
Kylian Mbappe Lotini huwezi kumpata tena. I'm so sorry kwa Rodrigo, umeniambia kwamba ana injury.
Yeah, na injury, yeah.
Lakini kama Valverde atakuwa anatokea pembeni, and then hii ni game ambayo naweza nikakwambia wewe unayewekeza ina ashua ya 90% itakuwa na GG, yani magoli. Yani Madrid watapata goli, Barcelona watapata goli.
Basi atapata.
Sijajua nani anashinda, lakini ni game ambayo ina magoli kwa sababu defensively Barcelona wanavuja, going forward wako strong. Madrid kwa aina ya mashambulizi wanayofanya na aina ya mawinga na washambuliaji waliokuwa nao wenye kasi, nina uhakika lazima watapata mabao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya kutazama zaidi, ambayo itakuwa na kila kitu.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.